Nilikuwa na mtoto mjukuu wangu Levisi Odeni Mwaidemali. Ilikuwa siku ya Jumapili, alilala chumbani, ilikuwa saa 9. Aliondoka nje akapotelea hapo hapo. Mpaka saizi nashangaa, mpaka saizi nimefika tena siku ya Jumapili mwezi wa 9 tarehe 18 nimempata. Tumepata nguo na kichwa chenyewe na meno na mifupa. Alikuwa mzima tu, tulitoka kanisani.
Mtoto alipotea tarehe 9 mwezi wa kwanza, ilikuwa Jumapili jioni, muda wa saa ameonekana tarehe 18 mwezi wa 9. Mazingira ya kutatanisha. Alitoka nje, alipotelea kwa bibi yake. Mvua ilikuwa inanyesha, alikuwa anatoka nje, akaisha hapo hapo, hakurudi tena.
Mimi kwa jina naitwa Edward Ezoni Mwambagi. Huyu ni mtoto wa mdogo wangu ambaye ni Oden Ezoni Mwambagi. Kwa tulienda vijana walimkuta mtoni, tulichoambulia pale ni nguo pamoja na mifupa na fuvu lake ndio ambalo nguo ndio imechangia sana kuwa kama ni ushahidi tosha kwamba ni mwenyewe marehemu ambaye ni kijana wetu aliyepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Kwa majina naitwa Uswege B Mwakota, natokea kijiji cha Lienje, kata Ikuti, wilaya ya Rungwe. Mimi kama wito wangu kama mwananchi, nikiwa kama kijana, nikiwa naomba serikali jaribu kutuangalia hasa sisi ambao tupo maeneo ya pembezoni kidogo huku vijijini, kwa sababu matukio haya yamekuwa ni lukuki na sio zaidi ya mara moja, yametokea zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kutuangalia, kutupa msaada wa karibu ili kupunguza matukio ambayo yanatokea katika kijiji cha kwetu. Naomba viongozi kuanzia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na serikali kiujumla waje wafike katika maeneo kama haya ambao ni changamoto kufika vijijini huku kujua ni tatizo gani ambao lipo, ama kutuma viongozi wake waje wasikilize wito wa wananchi kwamba shida yao ni nini, kwa sababu matukio haya yanayotokea katika kijiji chetu imekuwa ni mara ya tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie katika hili tukio ambalo linazidi kupitia katika hiki kijiji.